Tunaanza na Nairobi City, Mvita kule Mombasa tuko lit, Kisumu na Bungoma hadi Thika, popote pale tumekamatika. This is Sleekcast number one, hakuna wa kufika, tamu kama fun. Wakenya wote wanajua hapa ndio home, ka vibes ni fresh, hakuna dom.
Ladies and gentlemen, welcome back to yet another episode, Sleekcast episode 4. Lorenzo in the building.
DJ Wyre.
That's what's up. That's what's up.
Yeah.
So, just something that nimecheck over the weekend. Kulikuwa na the Burna Boy concert organized by, was it Madfun na ilikuwa Madfun na nani mwingine?
I think Madfun was the main. Odibets was there.
What did it? I don't really think
But Madfun was the main. Hizo zingine si ni ma sponsors tu, if I ain't wrong.
Mostly ilikuwa Madfun. Si ile ingine yenye ilikuwa imesponsor Raha Fest, si ilijitoa?
Kwani they were included? Raha Fest ni Raha Fest. Hii ni Madfun Experience.
No, kuna that body ilikuwa imeorganize Raha Fest yenye ilisema after the invasion ya stadium nini, they are out of entertainment business for a while, mostly events.
Umefanya poa kuguza hiyo. Tutarudi hapo kwa naitwaje? Burna Boy. They are saying that the event was ilikuwa perfect, eh? Haikuwa na mambo ya invasion na nini na nini. Why do you think the event ilikuwa successful hivyo bila ups and downs, hakukuwa na fracas? What was different this time?
I think based on previous experiences, December tumekuwa na shows kibao Kenya.
December, November, October. EABL wanaanzaga lini hizi zao za ni Oktoberfest?
Yeah, Oktoberfest.
Hii yenye ilikuwa Kasa inaitwa walikuwa wameleta ni Ruger ama ni Rema?
Yeah, kukuwa part of Raha Fest.
No. It was different. Hii yenye ilikuwa Kasarani.
No, I think Raha Fest ilikuwa.
Raha Fest ilikuwa ya haikuwa hii ya kina Raburu?
Yes, ilikuwa kina Raburu.
Ya Diamond.
Yeah. Wase mkini support naweza fika huko juu walai.
Yeah. So kulikuwa na EABL. In fact, Invasion I think tulianza hapo EABL because EABL ilikuwa 2 days hapa Kasarani. Sato na Sunday. Na zote waliona moto. Ule rafiki yangu Butoa walipatana naye.
Alikuwa anapiga press ups hapo nje akiwangojea.
So one walikuwa nasema sijui sound ilikuwa na shida, alafu kunanyesha, story mob, story mob. So the other one ikafuata ilikuwa kulikuwa na mbili, kulikuwa na Raha Fest na pia ya Shenseea. Hiyo nayo inaitwa aje? I can't remember its name. I don't
No, ya Shenseea ilikuwa ni event kando.
Yeah, as in ni event na kupangia zile zimekuwa main.
Oh, eh. Hii yenye aliperform 7 minutes.
Yeah, si bado ni story ya invasion na mafracas.
Ilikuwa Raha Fest, December 31st.
That was the Raha Fest. Ya Diamond inaitwa aje basi? Yeah, by the Raha Fest ilikuwa I think 3-4 days.
December 7th alikuwa Furaha City.
Ilianza 28. Furaha City. Oh, ni Raha na Furaha. Ah, that's why. So all those events zilikuwa tu na maissue. But at least Furaha City, I don't think ni invasion. Furaha City ilikuwa ni fracas za Willy Paul na Diamond. Ah.
Wasanii in general. Wasanii wenyewe kwa wenyewe.
Yeah. Tunaweza bonga story by the hizo zote because tuanze na maybe EABL before sasa tukuje tufike kwa Burna Boy.
EABL and mbona wase wakujagi baadaye wanaelezea wase what happened? Those guys they paid a lot of money. So for event kukua hairun smooth na wase waenjoy, then I think they are supposed to explain to guys, as in, "Poleni guys, this and this happened. We are sorry, either kama ni refund ama tutaorganize show ingine ama something like that." You bro, hata kulipa event ya bana na hizo zenye zilikuwa zimefuatana hivyo venye zilikuwa na fracas mob. I think wenye Wakenya wako na spirit, wacha tu niseme hivyo. So Gen Z, Gen Z kae Gen Z.
I think the event itself ilikuwa a good event but at the wrong time. In this sense, the country still ilikuwa in a heated state. After June, July zilikuwa the most heated. Basa ilikuwa inaenda ikideescalate polepole, but still in December we had abductions, we had story mob that bado zilikuwa zimereduce. So holding an event and knowing very well that hizo event zitaatendiwa na Gen Zs na millennials was also another weakness area yenye naona watu walitumia. Juu ilikuwa to invade pitch, juu the spirit is there, oh, Gen Z tunaweza fanya chenye tunataka, tunaweza enda wapi, tufanye nini. Millennials pia wako part of hiyo fracas yote. And by the fact that Shenseea, before Shenseea alikuwa amecancel event yake, there was an event that was cancelled. Alikuwa kuje akapost akasema something has happened that is beyond her control, but ataplan ya mafans wake something akikuja Kenya the next time. Alikuwa amepangia, I think is it August ama ilikuwa lini, that hiyo December akakuja, but naye ikahappen pia kukuwa amejipata the wrong place pia yeye. Wrong place in the sense that guys were still revolting, wakaingia venue, ilikuwa Uhuru Gardens
Hebu angalia by the hizo venues zote zilikuwa wapi?
ama ilikuwa
Hebu angalia Furaha City ilikuwa wapi na nini? But I think moja ilikuwa Ngong Race Course, eh?
Yes.
Uhuru Gardens near Burna Boy. So which one was in Uhuru Gardens? Which one was at Ngong Race Course?
Shenseea alikuwa Uhuru Gardens.
Uhuru Gardens.
Yes. And then Mondi alikuwa Nairobi,
Mondi alikuwa KICC. Ah, oh, Diamond.
Alikuwa Nairobi Polo Grounds.
Polo Grounds.
Polo Club. So hii ilikuwa December 7.
Because after invasion ya Kasarani, I wouldn't say ati ilikuwa wrong timing because unajua hizi vitu ziupangwa, zinachukua a lot of time kupanga. So wezi niambia cause kina Gen Z wanaandamana ama wana invade. If ni something huwezi control, kama wameandamana wameenda airport, nini zitasimamishwa, ndege zitasimamishwa, flights hazitakuwa zinaenda, bla bla bla, mtaadvisiwa msiland JKIA, mmepewa nini ingine, wame invade place, you understand, eh? But for an event, hawaja invade kabla ya event, wamekuja event ikiendelea. So I think after what they did at Kasarani, Kasarani hatuwezi uliza EABL because it's like sasa nitakwambiaje, it's like Kenyan Army. Those guys, Kenya imekuwa peaceful, so peaceful, hajakuwa akienda war. They always train, yes, but hawako wanaenda war until the Somali thing, eh? Kwenda Al-Shabab, hiyo nini ya Kibaki. So for so long hawako wanaenda war, but they are always prepared. So what happens kukiwa na peace sana, hakuna msee anakuaga amejitayarisha ati it's like corona.
Oh yeah.
Si ati hakujai kuwa na outbreak, but kukikaa sana bila outbreak, then hata unapata generation ya like 30 years, no, in fact kutoka kitu 35 years kurudi chini wajiona kitu kaa hiyo. So kulikuwa na peace sana, Kenya ijaiona vitu kama hizo ati sijui invasion nini nini.
Si tunaonaga invasion za pitch majuu, sijui nani amekimbia futa ikiendelea.
Oh, ile mafans wana invade pitch.
Unaona?
Yeah.
But unaona wanakuwaga prepared. Security inakuwaga wamepanga line. Bao ikifungwa wasa wanakuwaga wamechangamka, wanasimama cause they know something can happen. So hizo events hatujaiona kitu kaa hiyo. And then kulikuwa na hiyo uproar ya Gen Z, wame realize, ah, we can invade anywhere. So hawa si wa my events, to me wangelearn na EABL in Kasarani. From then wajue si events iko 7th tumepanga, we cannot postpone, we cannot cancel. So what do we do? Mna boost security. Nasikia Burna Boy kulikuwa na wase wa marungu huko vibaya sana. So they didn't boost security. Wao waliendelea tu na plans kama kawaida. Mbona hawaku boost? Unaona?
I think one, Burna Boy alikuja akiwa prepared. Umeona hiyo clip yake ya equipment zake, sound equipment zake zikiwa prepared.
But hizo ni equipment.
And then pia security yake, personal and event security. Ni kama there is a level unafika inakuwa for you to be paid. Nilisikia allegedly cost yake ilikuwa around $1 million plus.
See, 128 million Kenyan shillings, we do more.
Yes, so let's say $1 million.
Yeah, it's $1 million, yeah.
So for $1 million, bro, you can do a lot na hiyo do.
Sana.
So him getting his own security, him na najua these guys, apart from performance fee, wako na standard. Ako like, kabla nifike nataka stage standard fulani, nataka mic standard fulani, and if you don't
Taka room 60.
Exactly, na zote
Matowel za white.
Five star suits, nataka kuchukuliwa airport na gari type fulani, na get. And from the onset wamekuwa wakiobserve all the shenanigans zimekuwa zikiendelea Kenya, from Harmonize saying that Konde Boy will be around to support Burna Boy. Sijui kama ulicheck hiyo stuff.
And he was there, aliingia na kina BN, yeah.
Si alikuja akasema amebuy tickets na ule msee, si beef yake na Poze, amebuy tickets na kama kuna mtu ako na shida akuje ati ask Eric Omondi. But by the vile umesema, kujipanga was one. Boosting security was another thing. Everyone in Africa now, ama hata around the world, knows Kenya iko in a revolutionary mood as we speak. So whatever you say, whatever you do in Kenya, eventually, if you're not careful, itakuja kukusumbua. And hiyo ni fact iko, na mtu mwenye haja observe ama hajajua kujipanga itakuja kumgonga. So that was one. The other thing was the team behind you. The team behind you being Burna Boy ni Burna Boy, si ndio? Umelipa Burna Boy 1 million, but you also need a very strategic team behind you to help you actualize. Burna Boy hataenda ground kuangalia nini happen, but manager wake lazima make sure kama ako na PA, tamwambia we enda make sure
True. Na hawezi kosa msika, hawezi kosa.
enda make sure stage iko sawa, wase wamese actually enda uone venue imekuwa set up. You see, PA wake akitokea kwa ground wase wamjui. Atatokea tu apimie pimie stage ikikuwa set up, angalie standard, aongee na event organizers, take pictures, videos, arudi nazo. Na hizo ndo zenye tena ampresentia, mwambie ndio hizi quality imefika, imejafika, etc. And these guys, kuna story funny sana kabla tuendelee. Wasanii, kuna story ya kulipwa half for booking and half after umefika venue before pande stage, ndio? Nilikuwa nasikiza story fulani on the Iko Nini podcast, story ya Khalif Kairo's partner wenye walikosananga kitambo. Apparently mi sikujua wamewahi organize an event wakaita Khali.
Okay.
And Khali being known for being Khali, unajua tu no nonsense. Usipolipa hamtaelewana.
Hamwezi.
Yeah, so msee anasema walimbook obviously right now because the dude is trending for the wrong reasons ama the right reasons depending on how you view it. This guy called Clement, the former business associate wake, anasema walimbook for 350K kuja kuperform. I think there was something they were launching, and then Khali kufika event and expect the other Down payment ya Robi.
Yeah, before ingie kuperform, in fact.
Yes. Actually, kabla hata ashuke gari, he needs that money, either ikuwe ime check in kwa account ama amempatia cash yake, ako sawa, ndio ashuke hiyo gari aingie venue. So analetewa kesi, anaambiwa, Khali amekata kushuka gari akuja stage. Ngori iko wapi? Enda ubonge na yeye, juu according to mse alikuwa ana understand atakuja aperform.
Anze kupewa pesa baadaye. Kuendaje hivyo?
So yeah, hajai kuwa kwa hii entertainment space, but anasema ule mse alikuwa anaorganize ni nani? Partner wake Cairo. Yeah. So this dude went ahead and akajificha, wanamcall ni mteja, wanamcall ni mteja. So akang'ang'ana. At that time hana do, haezi access account yake. This now the other associate. So si wanang'ang'ania mahali atapata 200K because hiyo event itaflop without umse kuingia hiyo stage. One of the people around yeye akamloan the 200K, wakalipa Khali, ndio Khali akashuka gari. Anasema kwanza initially akaenda kwa Khali kumwambia, ile down payment ya kwanza yenye ulilipwa ilitoka kwa akaunti yangu, ni mimi, niamini nikikwambia tutakulipa. Anasema Khali alimpandishia dirisha, akajiona kwa reflection, ile look at yourself kwa reflection, don't talk to me kama hujalipa hiyo do. Nasema hajaisikia akiwa insignificant kama hiyo time. So kuna pia respect for the craft, sindio? And how you present yourself, how you brand yourself, very important kwa hii industry yenye tuko.
That is true.
So back to Burna. One of the reasons as to why nasema ni successful ilikuwa hiyo story ya umesema security, the right team and also your branding. By the sheer fact that Burna Boy ameshinda Grammy ni twice ama ni thrice? Burna Boy ameshinda Grammy mara ngapi? Hii ya juzi ameshinda.
Najua mbili tu.
Hai. Hii ya juzi hajashinda. Burna Boy ameshinda 2021 Global Music Album. Hiyo ni Grammy moja. Melodic Rap Performance 2024. Hiyo ni album ingine. Album, sijui ni album gani, labda ni album of the year in Africa or something 2022. Ameshinda Grammy Awards Best African Music Performer Performance 2025. Ameshinda Global Music Performance 2024, Global Music Performance 2022, Global Music Album 2024, Global Music Album 2023, Global Music Album 2020 na Grammy Awards for Best African Music Performer 2024, and then finally Global Music Performance 2023. Hizo ni Grammys ngapi? Hizo ni 8, 11.
Almost 11. Ama ni 11.
11. So this is a dude with 11 Grammys. Bro, unajua kuna a lot of people in US wenye hawana Grammy. Big artists hawana Grammy in the US. So by the time you get a guy with 11 Grammys, bro.
Those are so many Grammys.
So umefika the top of the food chain. What next after that?
Bro, hizo ni Grammys mob.
So ni a well decorated artist. Mse mwenye uko sure hata ukilipisha 10K entrance at the gate, top security, ulipe the top security agencies, your money itarudi. And walianza kukulea kitu promo kitambo December huko. So December, Jan, Feb was all about promo tukisonga mbele.
Hata sidhani ilikuwa Dec. Hiyo story ya Burna kukuja ilianza na kuja 2025 ilikuwa tene. Think huko ma either October ama November. So ni kitu inachukua planning sana, time mob. Ndo apate time hadi ya kuuza tickets and everything, kumobilize nini wasee, bla bla bla, awareness. It takes time. So kukuja kufeliwa na security, I feel like, yeah, artist, the kind of time imewekwa, the kind of money wasee wamelipa, bro, 5 Gs for regular, ama ikuwa hivyo?
For such a decorated artist. Ilikuwa hivyo.
5 Gs. Hiyo ni do. Ni do.
In some places hiyo ni VIP.
Alafu pate ati msee ana perform sijui 7 minutes, Gen Z ndio hawa. Tumekuja.
Tunataka ya bure.
Tumekam. Unaget, eh?
Ati sold out. Sold out kwa nani na tunaona space kwa ground?
So security ni key factor. So wale wase wana organize the upcoming events, make sure you guys mna nini na security, because you never know. Tunaweza lala leo. Chance taje anyone. Tunaweza lala leo, tuamke, tupate baba ametukasirisha, tuamue kuandama.
Kuandamana.
So you never know. So ukiandaa event ni sawa, but security pale make sure iko top notch. Yeah. Invaders hawajaikosa. Kama futa yenyewe mtu bro, ushaona security yenye iko kwa hizo ground?
Yeah.
Na unaona tu msee ametoka tu mbio, ametoka mbio na anajua tu atashikwa, ako huko.
Seka Messi anakuanga na security wake tu. Hiyo tembea akiona ametembea side ya picha, anatembea huku nje. Kimfuata akirudi hivyo anarudi na yeye.
Hao ni mastero.
Just in case.
Hao ni wanoma. So yeah.
That brings in the next question. This dude amechukua jacket, amezungusha, amerusha, si ndio? In the midst of performance yake amerusha jacket yake. Nguo yenye huyo msee alikuwa amevalia, it's approximated to be worth, I think, a thousand and something dollars. $1,425. Inaitwa Ludan Black and Yellow Year of the Snake Crepe Leather Jacket.
A thousand and what?
425, $1,425.
Hiyo tukipiga na nini ya Nigeria si ni milioni?
Bas.
Jako iko worth a million plus naira.
Exactly. So amechukua, ameizungusha, amerusha kwa crowd.
Ilikuwa naangalia Burna Boy alilipwa how much? Okay, allegedly kama alilipwa $1 million. Bro, hiyo ni 1.4 billion
Nigerian naira.
Imagine, naira, yeah. So nilikuwa naangalia chopa huko koni how much? Bro, a billion naira. As in, okay, kwani wanaija pesa yao ile kubwa sana kama venye TZ ulinishow kona noti ya 50 Gs, eh? So naira the biggest note inatoshana aje? Ndio msee alipwe bilioni. Alizibeba aje?
I think Nigerian denominations, ndio? Lazima ikuwe wako na a thousand naira.
Currency denomination.
Wako na Banknotes.
Imefika 1000.
Wako na hizo ni notes. Wako na 5 naira, 10, 20, 50, 100, 200, 500 and 1000 naira.
Imefika 2000 hivyo.
Yes.
Wanafaa ongezewe at least ifike thao 10. Bro, kama unalipwa bilioni, hata tuassume usipewe check, ka briefcase. Unless bro ukaambiwa na piko kutoka Uhuru Garden. Ama zile unaona ma flight case zenye tunawekaga maspinjeni napangiwa. Hiyo ni dogo.
Bana boy amerudi na makese za do.
Imagine.
Shit. Sasa it's weird because huyu msee alipatiwa jako, akaipigilia on akienda mtaa. So kuna picha yake ameidunga na kuna picha yake kuna video yake akibonga kuhusu hii jako. Anaonyesha wasee one, wasee wa mtaa wanajua huyu msee ni nani. Ameshaflagiwa. Alafu anaonyesha wasee jacket na iko na hadi tags. Vile Burna Boy tu aliitoa kwa mfuko, alitoa na tags zake. So hii ni jako mpya. Wasee online wameshaipigia valuation, wanajua hii stuff iko worth around 500 $600. Bro, hiyo ni rent ya msee ya mwaka na umeonyesha tu wasee hivi ati hii ndio chenye umeokota kutoka Burna Boy. And it make matters worse, imepanda in value because ni ya Burna Boy.
We wish him all the best.
Yo, okay, kuna stuff zingine siwezi taka ati watu wajue ni wewe ulibeba. Obviously watu walikuwa na ukibeba. Na ukiipata bro, ipige bei ama ipeleke somewhere tu. Kaa kuna museum inachukuanga such stuff, peleka ichukuliwe. Juu you're risking a lot.
This is a collector's, a limited collection hizi vitu, and it's original, made from python skin. So okay, according to you, uko na hii jacket, what do you do with it? Acha tuanzie hapo.
Bro, I just sell it. I just sell it. Okay. Niko na kajina sikatai, but akajafika hapo. Nitanyongwa. Si kakuvaa a thousand, $1,400.
Kajina $1,425.
Oh, come on.
Na hata jina iko imeshikaje, bro? It's not worth it. Tuanzie hapo.
Hey.
Wearing over $400 worth of jacket just in the name of ni bana alikuwa nayo. Yeah? To me, I don't think it's worth it.
You know, when you're given a piece of tuseme art ama ka souvenir, something like a trophy, for example, you can stock some trophies to medals kwa nyumba, sababu iko kwa nyumba. The only thing wase wanaweza do ni mwizi akuje tu aibe. But wearing something like that, you're now risking your life.
Yes.
Unatembea nayo.
Yes.
Tunakufuata kutoka pale Quiver. Tunafuatana na wewe vizuri. I think you're risking your life. So now lifestyle inaendaga pia na do. The money you have. Huwezi ishi lifestyle fulani na do haikuruhusu because ya one, kitu kama security. Burna Boy ako na security wake.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Wewe mwenyewe hata wewe unajihatarisha wewe mwenyewe, wachana hata na security wewe mwenyewe, you are a danger to yourself. And then you want to continue endangering yourself. Yeah, I think wase wanafaa waelewe story ya lifestyle na nini na nini. Because wase wanasema hii fame unaona wase wanakimbilia, ukiipata you start running away from it because of sustaining that lifestyle.
Yes. That is one of the things that huwa zina end up kuaffect wasee. Juzi nimeona another clip ya Bradley Goliath, the Gen Z Goliath. Anashuka somewhere anakimbia.
Wanasema ni kwao, ni kwao wewe Mushadha.
Home. So, okay, people will always be opinionated. Hakuna mtu, watu wengi hawatawahi kosa opinion ile ya si ungesimama usalimie watu. Mbona ulikimbia? Na ni hao ndio watu wamekusupport, ni watu wamekushikilia nini na nini. Au hauwezi kosa hao watu in life. But there's some things you don't do. Kuna blunder zingine ufanye. Ile time alikuwa amechukuliwa akapelekwa, ilikuwa Dubai.
Ya Dubai.
Time alirudi alipiga interview na nani, na Tumbili. Kupiga interview akaulizwa, one, alienda for I think it was a month. Akaulizwa, "How much were you paid? Ama how much do you expect to be paid?" Akasema $5 million, 5 million, yes, Kenya shillings.
Kenya shillings.
Yes.
Hii dola ni mingi we.
Dola ni mob, hiyo ni over half a B. 5 million Kenya shillings. Akaulizwa, hii ndio pesa umelipwa ama ndio pesa una expect kulipwa? Akadai ndio pesa amelipwa. Now mi niko na problem na hiyo statement juu from a personal, it's a personal opinion, juu umse saizi ameenda kwao, amechukuliwa na Prado, ameingia kwa Prado, ameepa wasee nini. One, obviously people will always, hawataikosa opinion based on the fact that alitoka hapa, ametuacha, ameomoka, sasa hata stori zetu tulikuwa tuna hang out naye hapa nini. Wewe ukiomoka saizi hautaikosa wasee kama hao.
Ndio tulikuwa tunapiga set na Wyre place fulani, ametutoka.
Tunapiga kanudhu.
Tulikuwa tunaingia chuo na Wyre. Sahii hawezi tuona, hata chuo anapitanga anafunga, anapandisha dirisha. Ile design ya kali. Hakutoikosa hizo opinions. But pia if possible, either under, si under quote, under report chenye umelipwa. Wataenda waangalie nini hiyo company ilikurent hiyo chopa, wanaangalie bei per hour. Wakipatiwa bei per hour, wanapiga conversion rate. Ulitravel from wapi to wapi?
Wafanyie wewe hesabu.
So hiyo ilikucost ngapi? Hii gig moja usema ulilipwa ngapi? Wanakufanyia calculations. Place yenye ulitumia chopa unaweza enda na another source ama another means. Was it that urgent? Unajua unaweza kuwa ulibukiwa gig ukaambiwa ni sahi sahi tunakutaka hapa. Uko like nikichukua gari ni 6 hours, nikichukua chopa ni 2 hours. So acha nichukue chopa nifike teke teke nichape hii shughuli. From that tunarudi tena kwa hiyo story ya hawa wasanii wetu wana present themselves ikikuja ni the general public view na pia branding wise. Umeoverquote, umekuja dunia imekupiga ile kitu, umerudi kwa the same same people. Oh, I was misadvised. Oh, akaniambia nikalipwa, wakabeba yote, hata akaunti ilifunguliwa na jina ya Wyre. People will remind you there's a time you had and you misused. What next after? So ikikuja ni branding yetu in the entertainment industry, we really need to put some work hapo, like really really proper work.
I think kwa interview, it's not a must to disclose kenye ulilipwa. It is not a must. Number two, there is no problem with disclosing your, what do you call this, rate card.
Rate card.
Yeah. But si kenye umelipwa.
Yes. No, rate card is just something that you can negotiate in and out of.
Yes. Sasa I think to me hiyo swali angesema si kulipwa maybe pesa mingi, but pia mimi si mcheap.
And oh.
Tuongelelee story kama ukiweza nitaka tupige gig. Sasa hapo rate card yangu iko kitu kama tuseme 1M. You understand? So wako like, hey, analipwa 1M, hey, amepanda bei. But si ati jamaa akona 5M kwa mfuko, sasa mnampigia hesabu.
Anasikia
Wacha waseme analipwa 1M. Hey.
Wanasikia bei wanasema ah, ah, eh, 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 eh.
Yeah. So kaa mimi for example naweza kushoniaje, kitaka kunibook, rate card yangu iko hii, iko hivi. Doesn't mean ati places zote zenye nimeenda nalipwa hivyo. Zingine nalipwa more, zingine nalipwa less. Nyi bakini mkicalculate. Wyre anaweza kuwa naingiza do ngapi kwa mwezi, kitu kama hiyo. But nikikuja hapa nianze kuflout vile nilienda show sijui wapi Nyeri, sijui wapi Embu, sijui wapi Mombasa, nikalipwa hivi na
So kwa sijaiona msanii yote mwenye amepenya into the mainstream, let's say Nigeria for example, ameitwa kupiga show club ya Nigeria, just any club, ati kaa vile unaweza itwa kupiga show a local club in Kenya, without mentioning names, someone big, mmeita Burna Boy, mwambia kuja show, okay, ukifika bei sawa, but you can't pay him $1 million akuje hizi club za Kiambu Road.
So you're saying Kenya? Ama okay, Kwao I think itakuwa ni ngumu kumonitor because one, Nigeria is big.
Hata kwao ati ukuje tu ka club local.
Two, Nigeria has so many artists. Wenye tunajuaga ni hao wenye wame Naona.
Wamepenya.
Three, there are so many things zinaendeleaga Nigeria. Sisi si ufikiwa na vitu And I don't know why mbona tunapenda kuchimba sana kuhusu Nigerians and the Nigerian lifestyle na nini na nini. But mi nimeona kadhaa. To mention one, Habanos, January, kuna msanii walikuwa wameleta. I think ni wa Oble something, I can't recall. Wanakam. Na Kenya is known for that. Kenya inapenda kuoutsource wasanii sana, I don't know why. Burna Boy ako juu sana. Hey bro, huyo jamaa ako juu in a way. Kama Diamond anasema alilipwa 20M. Si ukiconvert ilikuwa 20M Kenyan money.
Yeah, ilikuwa
Bro, Diamond amemzidi. Hiyo ni times what? 6
Yeah, times 6.
of Kenya alilipwa.
Hiyo ya Diamond ilikuwa ni 200, 180 something ama ni 60 something thousand dollars.
Yeah, ilikuwa ina amount kitu 20M. Na tukashtuka sana. 20M. Sasa Burna Boy. That is times 6.
I think hizi ni figures tumezoea kusikia, na hizo figures zilianza kufikiwa time yenye CB alikuja Coast.
Kuna CB Coast one. The other factor yenye naweza sema ni hao wasanii pia kuanza kwenda nje. Naona sahii wasanii wanaenda sana nje. Dubai, kwanza Gulf unasikia msi. So imagine someone like, sisemi yako down, but at that local ama let me call it, what do you call this? Acha niite tu local. At that local level unaenda kuimbia wasee Mugithi na uko na tour ya Europe. Someone like Gatutura, someone like kina Tony Young, ya Samidoh, unaona?
Samidoh.
Wanaenda. So hiyo kwenda majuu, bro, pia wana realize hala, kumbe tunaweza lipwa. That is my view. Eh? Kumbe tunaweza lipwa. Sai bro, Indah, Prince Indah is doing shows na entrances. Even the clubs.
Oh, ndio ile stuff tulikuwa tumecheki pale Quiver.
Yeah, anapiga shows na entrances. Na wasi wanajaa. In fact, I think it's high time tuanze kurudi hiyo nini ya ilikuwa inaitwa ni kama jam sessions. Unalipa kuingia kuona msanii, unalipa. Ni vile tu clubs zilikam zikakuwa big in size. So they are working with multitude. A club inaweza hold umati ya wasee kama 2,000 for example. Naona? So 2000, hata at least kila mtu akunywe punch. How much is that?
1,000 kila mtu akunywe punch, hiyo si ni half a meter?
No. 500 Gs.
Eh.
No, nimesema wasee 2,000, hiyo ni mita.
Oh yeah.
Kila mtu punch. Tu assume ni watu average, chupa mbili mbili tu, chupa mbili mbili. Assumption. That account wale wa JD sijui mizinga gani, no. Hiyo ni half a million. Ah, hiyo ni mita, wasee 2,000.
Mita.
Multitude, club ni kubwa. So with a million, bro, msanii hata cost 150 Gs, you can afford. Naona?
Ebu ni explain here the theory behind hosting events in clubs and hosting events in event grounds kama Ngong Racecourse, Uhuru Gardens. Why can't someone like the same Indah just hold their own event? They charge like Uhuru Gardens and they get the money versus hosting it in a club. Can you just explain that for probably wase wenye hawaelewi the workarounds for that?
Number one ni risks. Now, the major factor ni risk.
Risk ya security, risk.
Umeniita, tutumie example ya club gani?
Tutumie za Kiambu zenye zinajulikana kubwa kubwa, BND for example.
Acha tutumie basi BND. Umeniita BND. Mimi kama Inda, for example, tumeagree na charge mimi siku hizi ni kaso mbili. Ni example, sijui Inda analipwa how much. Mi ni mnoma, mimi kama Inda nitapull crowd. That is one. But wewe kama BND, wewe utapull crowd ya Inda? Mimi nitakaa na watu wangu, wewe utakaa na wako. Labda BND, maybe I don't want to be tribal, but Inda anaimba Ohangla. Labda BND hakunaga wase wa Ohangla. Labda huko sasa ni Mugithi, for example. Ama nimesahau hizi ngoma za Kikamba, they have a name.
Kwaito. Kama si Kwaito.
Bara bara bara. They have a name, but anyway, sitaki kuiita Katendele, but acha niite Katendele ya Kikamba.
Okay.
Labda huko sasa ni Kamba oriented people wamejaa huko, na wewe umeleta Inda. My point is, umeambia utapea Inda so ngapi?
Mbili.
Kwanza umemwekea so ya kumbuka. Akishuka hivi, so ingine aingia perform, ama maybe a perform apewe so ingi. According to the agreement, kama ni so mbili, ni so ngapi?
Mbili. Whether you sold or you did not sell.
Yes, anaweka kwa mfu, sababu wewe ndio ulipigia Inda ukamwambia ningependa ukuje ufanye nini, uperform. So Inda hana risk. So what happens Inda akiorganize event yeye mwenyewe? Tahitaji sound, tahitaji
Security.
Tahitaji hata venue, unaona? So kila kitu.
Tahitaji kuoutsource vitu kama refreshments.
These guys who host events, huh? Big shout out to them. I salute them because the kind of risk wanakuwaga wamedo. Juu bro, ukibook bana akwambie ni $1 million, uko nazo.
I think
Tiko zibaiwe zisibaiwe bana.
Iwe Zake lazima. And I'm pretty sure msee kama huyo ametoka mbali, one, haezi charter hiyo jet kama ana charter, ama haezi fuel itoke kama hiyo pesa iko kwa account. Hakuna ile story ati land nikupatie. Ni ile design ya mimi niko ready kutoka. Nikitoka hapa nikifika, ama probably just assuming ako na wase watakuja beforehand, wale kumake sure umesema uko na 5 star hotels, rooms 10 ziko. Actually ziko, atakuja onyesha kuna hii, kuna hii, kuna hii, kuna hii, kuna hii. Let's say if it's one floor. Venue inaholdiwa wapi ni hii venue kweli iko. Because you know for these guys unaweza mlipa hiyo do, but also the image matters. Ukitoa bana Nigeria kuja Kenya umwambie, ah, pole, hauta perform. Ni kama tumejaza wasanii wetu hapa, watu wa Katindili wamecheza hapa, wamejaza event.
But they did that to nani, Etana. So one inalingana na jina. Ucartel iko kila mahali, bro. Ustero iko kila mahali. And by the way, that one I felt bad about Etana. Mazee, umetoka Jamaica. Umeambiwa, hey, wewe sasa unaona Diamond. Hawa watu wote ni kama ni wa Diamond. Sasa wewe, so the part yenye sielewi, ka deposit alibaki nako ama hakuwa, I don't know. Sasa hiyo sijui.
Hapo ndo maana nasema professionalism inafaa kukujia.
Hapo Etana, wacha ni vile ka voice si kakubwa, si stereo hiyo design. Ufanyie mtu kama Kartel hivyo kinawaka.
Basi yeah.
You see, eh? So I think juu jina yake si big hiyo design. That's why wali mistreat. Diamond si akiwa kwa gari tu alimaliziwa pesa yake. Ni kuperform, mmekataa ni perform, mi narudi masaa yangu ni
Exactly. Okay, kama ya Diamond ilionekana. But bro, it's a very bad image. Umetoa bana, mmemlipa mita yake clean. Ya na ngori, yako sawa na do yake. But by the fact that mmemtoa Nigeria mkamleta Kenya, mwambie makosa imehappen, ile design ya Shenseea. Si tupatane ya Banos.
Umeperform 7 minutes, twende Abanos. Huko na kuhakikishia tutaleta watu watajaa. Unafika, unaperformia tu kwa stage ya Abanos, unamaliza, unajitoa.
Wale wasiwaumia ni mafans. You see, because kama time ya Shenseea ilikuwa imefika kuperform, you don't want to tell me ati kuna wasee bado walikuwa wanalipa kwa gate wakiingia. Wasee I think walikuwa shamaliza kulipa.
It's either watu walikuwa shabuy tiko, ilikuwa tu pale kwa entrance kuskaniwa, wewe umefika late, event ikiendelea.
Unaona?
Hautaambiwa ati usiingie.
Lazima mpange line.
Pangeni line vile tu mmekuja. Wewe si mliambiwa mkuwa mmefika by 6, mmetulia, juu event inaanza 7 ama 8. Mmepatia 2 hours ya ticket clearance. Kwa gate scanning nini nini, find your place, tulia. Event inaanza saa 2.
Umetoka Murang'a umepata jam.
Exactly, unafika venue unapata Vanny Boy ameperform. Yeah, sawa. Ati unasema ati wale waseumia ni?
Mafans ndo umia sana juu ushalipa tiko, hakuna kurudishiwa do nini nini. Unajua Shenseea ashalipwa yake, event ishaingiza do yake. So if ni msanii alikosea, anaharibu image yake. If ni event organizers wamekosea, then kitu kama hiyo yenye inajiita Furaha City, wakieka event ingine, wasee watakuwa wao ni wale wa Diamond na Pozze.
Wala walipotea na chance yetu ya kumsikiza.
Hao kwanza, you understand? Sasa waliharibu jina. Because Diamond alisema aka explain, mimi nimeitwa masaa fulani. Na that's why sasa turudi penye nilikuwa nakwambia. Event organizers wangefaa kuja waeleze what happened. Cause kama Willy Paul alikuwa anafaa kuperform mbele ya Diamond, basi kuna time. Willy Pozze unafaa uingie saa 6. By saa 7 kumemali.
Maliza.
Diamond saa 7 ikupate wapi?
Stage.
Hapa. Diamond akaingia saa 7. Willy Paul naye anasema I was supposed to curtain raise. Saa 7 imefika na sijacheza, kwani nitacheza saa ngapi? Diamond naye anasema masaa yangu ni saa 7. Pozze anasema hapana, huwezi ingia mbele yangu. So na assume hiyo ndio ilikuwa ina happen, eh. Sasa huwezi ingia mbele yangu, I'm supposed to curtain raise for you. So ukiimba kwani nitaimba saa ngapi? So sijui kama una get.
Yeah.
So if that was the scenario, then nani wako na shida? Event organizers, masaa.
Planning yao.
Yeah. So it's all about planning na nini na nini. So hapo ndo nilikuwa nakwambia story ya kitu kama Inda. By the way, Kenya we are supposed to go back to, na nimeona zinafanyika. Kuna DJ best yangu sana nimeona anadu hizo ma events za kwanza, yeye anapiga ma old school and brunch.
Old school and brunch.
Yeah.
What does that entail? Like just a normal brunch with music in a garden ama ni?
I think it's a brunch, wanachukua venue, wanapiga brunch, you know brunch ni Yeah, so ni even mostly ya mchana, but ita extend hadi mausiku.
Breakfast and lunch.
I don't know venye amepiga, nitakaa mmoja by the way, Romario. And wasi wanaenda, wasi wanalipa tiko. People are paying. Sijui kaa ni vibe ya club imeanza kuwachosha ama they want something. Na nimeona wasee hadi kwa ma status nikipitia, we need to go to do something ya ka old school hivi. As in, nimeona wasee wanabonga. So si lazima old school, ma jam session zile za tene, zile mnalipa, mnaingia mnapiga dancehall proper, wale wa dancehall, reggae jam sessions, mnapiga reggae proper, because right now clubs bro zime take over. Clubs zime take over. Unaona? Kabisa kabisa, as in sahi mnatoa hadi msanii Jamaica anakuja kuperform Quiver. You know. Yeah. Now disadvantage ya hizo kwa klabu inakuwaga you have your regulars. That's why unaonaga event mobs inaekagwa free. Kama ni Otile Brown anakuja kuperform, mnaeka free because mko na regular wenu. Kikawaida mnakuwaga na watu wenu 1500 ama 1000. Unaona?
It's only that day either kuna cap ya spending, mnasema Cap ya spending ni kaa punch ama tao 2 ama tao 3. Ni regular, but anajua leo si siku kama siku ingine. Leo kaa nimezoea nikiingia napiga bia zangu mbili, tatu, nne, naenda mtaa. Leo niko forced kuspend on bia sita.
Now that's where the problem comes in. If I go to Quiver, that is my joint. Mi nikiamka mi naenda Quiver. Unaona? Na wasikaa hata unapataga washindaga wakishughulika na online. Ati sijui ati leo tuko sijui na Chris Martin. No, yeye ameamka kwenda
Quiver.
And then all of a sudden anapata kwa gate ati unabuy sijui bia na unapata msee anazua, si nimewa klabu for some time, so unapata msee anazua nini. Kwani naingia huko kukunywa, sina kunywa pombe, mbona mnanilipisha pombe hapa kwa mlango? Vitu kaa hizo. Hakosagi vitu kaa hizo. So I think it's high time vitu za event zikuwe ni za event. Kama ni Otile Brown wanaenda kuimba na Mejja Uhuru Gardens, hivo mnalipa entrance, mnaenda kuona uzuri ya hizo events.
Hivyo, yeah.
As you are asking me, entrance yote inakuwaga ni do ya either kulipa msanii ama profit ya, but asi ya club, ya event organizers. Do inaenda kwa msanii ama event organizer ama cost sasa ya masau na nini.
Oh, yeah.
But when it comes to club, kama hakuna entrance, if ni unaingia, unakunywa, unaona msanii, then kwanza tuchukue Tusker, ilibaiwa at maybe 200 shillings, mauziwa 300 shillings. So hapo kwanza toa so mbili, hiyo ni cost. Umebaki na so ilipe msanii, ilipe msanii, tengenezee club profit, bla bla bla. You understand? So clubs unapataga budget entertainment ni bigi. They have a very big budget ambayo iko pia iko squeezed kwa the botis. But again, if they don't do that, then ni nini ya maana sana tukuje klabu yako tukose kwenda ile?
So Unapata boti inaweza panda na kitu kama punch.
Boti ziupanda kuliko babu, boti ziupanda. Boti ziupanda depending with the club, then the kind of event yenye iko. Like mnaweza amua ni aje juu leo tuko na Otile Brown na entrance ni free, tambo entrance ni free, but Otile ametucharge 400 Gs for example. Tutatoa wapi hiyo 400 Gs? So mko like one way ya kuget hiyo do ndio msee asifeel ni kama analipishwa kuingia club yenye amekunywa.
Kunywa, yeah.
So if Black Label mnauzaga 5000, then leo itakuwa 55. Hiyo punch ni ya nani? Otile.
Otile.
If mnauzaga Tusker 250, then leo itakuwa 300. Ndio at least tujaribu kupata hiyo foso. And that one, I feel like that one is the best. Msee akiwa amekaa chini, amekunywa, ameletewa bill, nauliza, "Hey, na mbona leo mna charge expensive?" Ko like, "Ah, leo tuko na msanii."
Uliona event yenye ulipigiwa pale mbele.
Una get? Leo tuko na msanii. Hiyo I think to me ni explainable. Because bro, ukiweka entrance kwa club, war. War. Hii inakuwa ni war. Usipo pia side yako we kama club owner ama wenye mnaumia kama club. So if not so, vitu za events zikuwe ni za events. Klabu sisi tuendelee huko na kina DJ Waire, kina Grauchi. Una get, eh? Ile mambo yenye tumezoea ni sherehe pale. Na hype man tukienda sana. Kiambua kati ya Man U na Arsenali, Bas, venye tumezoea.
Gani wakali? Nayo nayo.
If you want to spice up things, Unaangalia side zote.
Hii ina bring up pia ile question ya ushanichapia how cocktails work na nini, but there's always this story ya kuna event, for example, place fulani, and then they subsidize a certain liquor. Event sponsored by JD, for example, ama event sponsored by Henny, for example. And then unaambiwa for either a shot, if you take, let's say a shot ni punch ama for so. So if you take three shots, if it's for so in 1200. Unaambiwa instead of that, for every three shots you take, tunakupatia moja sare, but you must take three. If you take any shot apart from three, tunakuuzia punch. Unaniget? Unakuta pia kuna bia fulani, unasikia hii kampuni ya bia tumesubsidize, ni buy one get one free or buy four at the price of three, for example. When it comes to such calculations, nimekuja nimekuita leo tuko na DJ Wyre performing, because I want to cover the cost of paying DJ Wyre, and I know DJ Wyre pulls a crowd, ndakuja niseme, for every beer from this company tunapiga subsidy ama tunapatia an offer. For every cocktail ka tumeweza kuwapatia 2 for 1 ama 3 for 3 for 2, leo tunasema leo tunawapatia 5 for 3. So for every 3 you buy, you get 2 free, for example. Normally you still make your money out of 3 for 1, 3 for 2, but leo umefanya 3 for 5, 5 for 3. Buy 3, we give you 2 free. Does it mean that you have lost money, and how do you gain that back? Does it mean that you better eat profit kidogo kidogo and make a huge pool of hizo profits kidogo, or kula kawaida and make it kidogo? Juu saa watu watakuwa like, mbona what's so important? Umespend, nimelipa Wyre pake yake fiti, so kwa budget yangu already ile pake nimelipa Wyre lazima irudi. So how does that logic work? Because I'm pretty sure wase wengi wanaendanga club wanashangaa, jana nimekuja nimepiga bia yangu 3 solo, mnaniambia 3 chwani, nini imechange? Nimepiga 2 chwani jana, bia fulani, leo nimekuja nimeambia 3 so. And at the end of the day, lazima nipate my value for money. Mimi let's say kuna msee anajua Grouchy, kuna msee mwingine atalearn Grouchy that day. Ni jina kubwa, yes, but kuna msee yeye amekuja ni local yake, yeye ajali kuhusu story zenu.
Bro, they just don't care. Eh? Yeah, nakunywaga hapo.
Yeye ajali kuhusu story. But unakuja unamwambia ati if you buy less than hii tunakupiga more. Ako like, "Hey, buda, hii hakuna mahali penye mliniambia, but mi kuja hapa jana nimekuja nimekunywa na 3 so bia yangu polite na nimeingia mtaa. Within 24 hours nataka kuniambia umeshapandisha na chwani." So explain that math.
Ndo tusipotee, wacha turudi kwa mostly I think the term unatafuta inaitwa activation.
Activation.
Activation ama
Yes, redeemable price ama mnaitangaje?
Kuna one activation, you are activating a certain drink. You understand?
Leo
Naamua leo tuna activate ama tuna okay, acha tumie promotion. Acha tumie promotion because activation, it's a bit different. Activation ni kama vile Guinness walileta tea inaitwa Hop House. Sio hata hujaisikia. So hata mi sijui Hop House ni nini. Si tunaletewa pombe inaitwa Hop House. Na mnaekewa hadi katot mnaonja. Mnasikiza venye Hop House inaonja. Alafu pale hivyo kadem kana kuvibe ni aje. Hop House iko ni poa nini, bei unaambiwa kwanza hizi zingine zinatoka 3 so hii tunauza tu chwani. Wana vibe pale wazee.
Wazee wanasema, "Hey, tujaribu hii wewe, hey, tugerie wewe."
Huyu msichana anataka, ni kama anataka to hop house to house na yeye.
Hiyo ndio activation. Now kuna promotion. Promotion inakujaga vi different. It's like activation, reduced price, but mnachukua tei fulani, mna promote. Oh, nichukue gani? Acha nichukue hii tei imehit kuhit, inaitwa County. Tuassume leo tuna promote County. County ni ya wase wanaitwa Kwal. Kenya Wine Agency Limited. Those are the distributors and I think the guys who make County. Yeah? So promotion iko na nini mbili zenye najua. Number one, Kwal can come to Nightfall, for example, waambie Nightfall yaje, leo tunataka kupromote County. Mnaiuzaga how much? Naambiwa mzinga tunauzaga 1200 ma 1500. Naambiwa okay, badala ya 1500 uzeni 1200.
Drop it by three so.
Drop it by three so. If not so, then they ile buying price. Ile buying price kama inauzwa 1500 na pale kwa Kwal wakiwaletea wanawauziaga kikawaida na 800, then mnauziwa na kitu kama punch. Si 300 yenu imepatikana, si imekatwa kwa buying price? Yeah. So tumekam sisi kama Kwal, tumewaletea boti kama ngapi? 50, na tumewauzia na punch. But hizo boti uzeni 1200, msiziuze kawaida 1500. So hapo ni Kwal ndo imechip in kwa club.
So hiyo si more of a partnership?
It's like partnership, but Kwal are doing that to promote that county for whatever reason. Wanaweza angalia, wanaangalia clubs, certain clubs. I don't know the criteria, but si club zote wana maybe hizo EABL, Kwal, blah blah blah, Keroche zinapelekaga. So wanakam wanawaambia ni aje, tunataka kuactivate ama tunataka kupromote a certain drink na tumechagua hii club. Whatever the agreement wanapiganga, unajua na story na statistics, so mi nakuelezea, mi sijui the agreement behind statistics zinakuaga hivyo. So club haitaenda hasara na Kwal si ni wao wanatengeneza, so hata hakuna hasara wanaenda, si ni yao. You understand?
Yeah.
Ni kama Volkswagen waamue kupeana gari kadhaa to their consumers. Maybe wamekaa hivi wakaona Kenya inaendesha Volkswagen sana, wakaamua kuleta Volkswagen mbao huku zishindwe na maybe zile criteria ya kushinda ndio sijui, but zikuwe zinakompitiwa watu wazishinde. You understand? Same thing na alcohol companies. Hiyo ndio criteria. Tumeangalia tukaona Nightfall wanakunywa County sana, for example. Tukapeleka County to promote Nightfall na County kama watu ya hivyo. Number two, kuna club yenyewe. Club yenyewe imekaa hivi ikaona, hey, na for example Sundays watu wanakunywa bia sana. Hawa wazee wa kukuja kuona game wanakunywa bia sana, lakini hawa wasee game ikiisha hawakaa. So unapata wamekunywa bia kama tatu, mtu anaenda. So how do I motivate them?
To either drink more or stick around for longer ndio spend more.
Haya, unapiga hesabu yako. Tusker tunamuuza aje? Tusker tunamuuza 300. Haya. Hunter Cider tunamuuza aje? Tunamuuzaga 350.
So you come up with an idea of like a beer bucket. Unapiga hesabu, unaona kwa hiyo 300 I make a profit of around 120 per chupa. So for five beers, hiyo ni profit ya how much?
120 per chupa. For five, hiyo ni around Yeah, six.
Hiyo ni 600. Unaona? So for four beers, hiyo ni profit ya how much? 120 times 4, 480.
480.
You understand?
Mm.
So unasema basi badala ya kuuza hii bia 300, zikiwa tano zitakuja 1500, eh? Tutaziuza zikiwa tano tuziuze 1300 ama 1350.
Okay.
You understand? So a beer bucket which was supposed to cost you 1500, it is now costing you 1350. Kikawaida ukikuja kuona game unakunywaga bia ngapi? Nne.
Yeah.
How much do you pay for it? 1200.
1200.
So uko like, so unaweza kunywa bia ya tano na nitaongeza tu 150. That's a deal. Leta hiyo beer bucket. Haya, another reason ni unakujaga unakunywa bia moja, unaongeza ingine, unaongeza ingine, best yako anakaa, unaongeza ingine. At the end of the day unapata mmekunywa bia zenu tano, but ulikuwa unakunywa So leo ukikaa mpate bia bucket, uko like, nitazikunywa tu, zilete ziekelee hapo, wamekusevia 150.
Moja.
Understand? So club nayo ina make do aje? Multitude, venye nimekuambia.
The more the merrier.
Multitude, a lot of kutakunywa bia mingi sana hiyo day because ya promotion. And I saw that work with the ABL Oktoberfest. Si wanaendaga klabu Tusker?
Yeah.
Kwanza kama hii mwaka I think ilikuwa 200 with 1000, bro, uko na chupa zako tano. Na wewe ndo ulipe thao, lazima ukunywe chupa
Tano.
So zikiisha, round ingine ni
Tano. So moja moja ukibuy less than tano, moja ilikuwa ngapi?
Kikawaida venye Tusker inakuaga 3 so.
Three So.
Yeah.
Ah.
But sasa hiyo ni ya kampuni. Kampuni iko able kufanya hivyo juu wametoka kwa kampuni. If ni wewe binafsi, it's a bit tricky.
Kutakuwa na challenge.
Wewe kama club owner. Na bro, yeah, it works. Oktoberfest ilikuwaga hivi zimejaa. So hizo ndo zile statistics mbili za kupromote kitu. Uficha hata biashara mob ni hivyo tu. You make a small profit but with a lot of people, because kama hiyo Sunday mnauzaga bia crates ngapi? 10. Trust you me, crates 10 kama inakupe profit ya assume 10 Gs, kwa assume, eh? Kila crate inakupe thao profit. We are just assuming. Kama 10 crates zinakupe profit ya 10 Gs, then hiyo day utauza kama how many crates? 20 ama 15.
10 beers ikikupatia
Kama 10 crates zinakupe 10 Gs profit, then hiyo day utauza 15 to 18 crates, for example. But what will be the profit? A bit reduced. Kama ni 10 Gs, zile 10 crates zitakupe 7 Gs. So another 5.
So generally if ungeuza the same 20 crates, normally if ungengoja mpaka ile time zitawaisha, unge make more.
Unge make more.
But because you want to sell them now now and get a new fresh, or a fresh stock, you better sell all of them, make profit margin yako ikuwe reduced kidogo.
Na itakuwa reduce kidogo tu, kama tuseme, let's use 20%. Naona? So if it is 10 Gs, then umemake 8 Gs. But utauza mingi kidogo, utauza 15. So kwa ile 5 Gs toa 10%, toa 20%, itakuwa around kitu 3 Gs, eh? If I ain't wrong.
No, not 3 Gs. 3500. 20% ya 5 Gs.
Okay, yeah.
Si ndio? Itakuwa around kitu 3500.
Yeah.
So ni that 3500 uongeze 8 Gs. Inakuja around kitu 12 Gs.
11,500 hapo.
So with 15 crates umemake 12 Gs. But kikawaida unauzaga 10 crates una make 10 Gs.
Ah, makes sense. Makes sense.
Unaona?
Business wise, it makes sense.
People will really drink those nini na hawatajilimit, hawatanyonya nyonya chupa venye mnapimia tu. Yeah, wako na tei. Si hata si by the way tushaipiga hiyo nini pale hivyo. Ile siku kulikuwa na mabia bucket.
Downtown.
No. Sky Park.
Oh, nimekumbuka Story, eh.
You remember? Yeah, I was hata nilikuwa na kuenjoy na kuambia hizo Red Bull umekunywa ni expensive hata kuliko ile pombe tunakunywa.
Nilikuwa nasikia best bana, nilipatiwa wings. Mi nilikuwa napepea mbaya.
Yeah. Si tuko kwenye bia tano na wewe uko sijui kwa bia ngapi.
Mi nilikuwa na feel best. Wakati hata mngeniambia sijui bia nini, mi nilikuwa kwa Red Bull zangu nimechangamka mbaya.
So iko hivyo.
Thank you everyone. Remember to like, share, subscribe. Don't forget to leave a comment. Lorenzo.
At DJ Wyre social media zote, eh?
Exactly. And at the podcasts, social media zote, you can find us at Sleek Podcast or SleekCast Podcast. Just type that utatupata. So thank you everyone. See you on the next episode. Peace.
Adios.
Na tunaanza na Nairobi City, Mvita kule Mombasa tuko liti, Kisumu na Bungoma hadi Thika, popote pale tumekamatika. This is Sleekcast number one, hakuna wa kufika tamu kama fun. Wakenya wote najua hapa ndio home, ka vibes ni fresh hakuna dom.